Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake za uhai wa siku ya leo na utukufu wake wa kutufanya sisi kuwa Waislamu pamoja na maswahaba zake na kizazi chake cha Ahlul Bait. Mada yangu ya leo ambayo natakana kuizungumza ni kumhusu mwanamke, mwanamke katika vita vya maadili. Mwanamke anapigana vita gani? Kwanza tuvijue vita vyenyewe. Jukumu la mwanamke katika vita vya maadili ya wakati huu tulionao, vita hivi vya wanawake wa sasa ni vita vya masikitiko, ambayo masikitiko hayo yanasababishwa na jumuiya nzima, yani jamii, mtikisiko wa kijamii ama kimaadili. Kwa hiyo tukielewa nafasi ya mwanamke, mwanamke ana nafasi gani? Kwanza tunaambiwa mwanamke si mtu wa kukaa pembeni kama vile ambavyo sisi tunajifanya. Mwanamke si mtu wa kukaa pembeni. Mwanamke ana nafasi yake katika kuamrisha jamii iliyo na msingi wa Uislamu. Huyu ndiye mwanamke anatakikana kuwa. Mwanamke sio kukaa, kupika, kufua, kunyonyesha, kuzaa. Hiyo sio sababu kuu ya mwanamke. Mwanamke ana vitu vingi ambavyo anafaa kuvifanya, haswa mwanamke wa Kiislamu katika jamii yake, kwa sababu tunaambiwa mwanamke ndiyo mwalimu, ndiye mlezi. Sisi tunachukua wanafunzi wetu kuwapeleka madrasa tukijua kuwa mwalimu wa madrasa ndiye anafaa kumfundisha nani? Kumfundisha mtoto. Lakini kiukweli haswa mama ndiye mwalimu wa jamii nzima ya Kiislamu. Sasa hivi vita vya maadili vinavyozungumziwa hapa ni vita vya aina gani? Tunaambiwa ni vita vya baina ya haki na batili, vita vya baina ya uadilifu na uovu, baina ya heshima na ufisadi. Hivi ndivyo vita ambavyo mwanamke anapigania. Vile vile ni vita vya kitamaduni. Wanawake wameelekea haswa katika masala ya kitamaduni kiasi cha kuwa ambapo mwanamke yule hawezi kujipanua kiakili yake, haswa haswa wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu tukishaolewa, basi imekuwa sisi ni wanawake wa ndani ya nyumba, hatuwezi kufanya jambo ambalo ni sahihi, ambapo Imamu Hussein alayhi salam aliwachukua wanawake katika msafara wake wa Karbala. Kabla wakati anataka kutoka nao, aliulizwa kwa nini unawachukua wanawake, ambapo inasemekana wanawake hawafai kufanya nini? Kupigana vita. Lakini Imamu Hussein alisema vile sio vita, mimi siendi kufanya nini? Siendi kupigana, ninaenda kufanya nini? Kuondoa uovu ambao umekithiri katika nini? Katika dini. Kwa hiyo ndio aliwabeba kina mama. Sasa kina mama wale walikuwa na mchango gani katika msafara wa Alimamu Hussein, hali ya kuwa wao walikuwa hawaendi kupigana vita? Tuangalie hii hekima, kumaanisha pale Imamu Hussein ilikuwa ni lazima awe na kina nani? Na wanawake, kumaanisha wanaume peke yao walikuwa hawawezi kufanya nini? Ni lazima kuna wanawake walikuwa watahitajika. Kwa mfano, walihitajika kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutekwa, kwa sababu ya kuchukuliwa mateka. Tukiangalia wanawake hakuna aliyeuliwa, si ndio? Lakini walichukuliwa nini? Walichukuliwa mateka, ambao hili ni historia kuanzia wakati ule mpaka sisi, ili sisi wanawake tusijiweke nyuma katika maisha ya Kiislamu. Tukasema basi mimi nimeolewa, basi nitavaa jilbabu ndani ya nyumba nitafua. Hapana, wanawake tunastahili kufanya kitu ambacho ni bora, kwa sababu tunaambiwa anapoongoka mwanamke mmoja umeongoka ulimwengu mzima, mwanamke mmoja tu. Sasa tuhesabu sisi tuko wangapi hapa duniani? Je, sisi sote tukiongoka ama tuongoke nusu ya sisi, huu ulimwengu mzima ungekuwa na maovu?
Kusingekuwa labda na maovu, kwa sababu mwalimu ndiye mwalimu wa kwanza. Tukiangalia mwanamke ndiye anayebeba ujauzito, ndiye anayemzaa yule mtoto, ndiye anayemnyonyesha. Kwa hiyo kila kitu ambacho yule mtoto anafanya kinatoka wapi? Kinatoka kwa mzazi. Kwa hiyo kama mzazi wewe wakati wa mimba yako unafanya mambo machafu, basi unamlea yule mtoto wako katika nini? Katika hali ya kiuchafu, kwa sababu ndio tunasema watoto wetu hawasikii. Kwa nini hawasikii? Tuangalie chanzo cha yule mtoto ametoka vipi, amepatikana vipi, mpaka tuseme basi mtoto fulani hasikii, ama watu wa sehemu fulani hawasikii, ama vijana fulani hawasikii. Kwa hiyo tuangalie chanzo ni nini. Kwa hiyo kina mama ni lazima tupigane hivi vita, na vita sio vya kushika panga wala kisu wala jembe, hapana. Vita vyenyewe ni hivi. Katika hizi zama zetu vita vinachukuliwa katika sura nyingi. Sura ya kwanza ni kueneza ngono waziwazi. Tunajua ngono ni nini? Sasa hivi ni vita ambavyo mwanamke anataka kufanya nini? Kupigana. Tukiangalia katika karne ya sasa, hakuna mtu ambaye hana simu, si ndio? Watoto wetu wana simu, wasichana waliolewa, ambao hawajaolewa, wanafunzi wa shule, si ndivyo? Lakini wewe kama mzazi, hii simu yako mtoto wako anaitumia vipi? Mtoto anatumia vipi simu yako? Tushe kuchunguza simu za watoto wetu, zina password kama zote. Mimi mwenyewe hata password ya msichana wangu sijui, zina password kama zote. Hata ukimuomba lazima umwambie labda nitolee nini, nitolee password. Lakini tuhakikishe japo hatuta nini tu hatuwazuii, kwa sababu siku hizi simu ndizo zinafanya nini, ndio mambo yote. Watoto hawasomi bila nini, bila simu. Sasa lakini simu ile inatumika vipi? Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linaenea ambalo sisi kama kina mama tunafaa tupigane vita ni ngono za wazazi. Katika simu huwa kuna picha za utupu, watoto wetu wanaangalia, wanafurahia, lakini ndio wanajisomesha vile. Leo ataangalia kwenye simu, kesho ataangalia, kesho kutwa atafanya nini? Ataifanyia kazi, wacha nijaribu hili neno hili linafanya hivi, linafanyika vipi? Kwa hiyo mimi na wewe kama mama tunafaa, hatujakataza watoto wetu kuwa na simu, si ndio? Lakini ni mafunzo gani ni lazima tuwafundishe namna ya kutumia nini, ya kutumia simu zetu. Hatujakatazwa, maanake saa hii simu ndio mawasiliano ya haraka, kwa sababu kitambo ilikuwa mtu akifaa Lungalunga kule atoke mtu kutoka Lungalunga mpaka wapi? Mpaka Likoni, ndio watu wa Likoni wapate taarifa. Lakini siku hizi halo, mzee fulani basi huko ametuacha, dakika moja tu, si ndivyo? Vita vya pili ambavyo tunafaa tupigane ni kuangamiza heshima ya mwanamke. Heshima ya mwanamke imeshuka, imekuwa duni. Mwanamke wa hivi sasa haheshimiwi. Na mwanamke haheshimiwi kwa sababu gani? Kwa sababu ile heshima amejivua yeye mwenyewe. Sisi wenyewe tumevua heshima zetu, ndio maana hata wengine hawafanyi nini, hawatuheshimu. Hebu tuchukulie mfano, kuna mifano ya watoto hii, unaambiwa peremende ambazo ziko kwenye pakiti na peremende ambazo ziko wazi, mtoto atachagua zipi? Zimefungwa vizuri, si ndio? Lakini hizi ambazo ziko wazi, manzi nini, chunguchungu, wanazifagilia. Kwa hiyo sasa ni heshima gani ambayo tunafaa tujipe? Tunafaa sisi wenyewe tuanze kujipa heshima sisi wenyewe majumbani mwetu. Kwanza hijabu zetu, mienendo yetu, matendo yetu, hii ndio heshima. Halafu baada ya hapo ndio tufanye nini? Tutapata heshima kupita. Kwa hiyo jambo la kwanza, vita vya kwanza ambavyo tunafaa kupigana navyo katika karne ya sasa ni heshima. Mwanamke afanye nini? Aheshimiwe. Lakini saa hii katika nchi nyingi mwanamke tunaambiwa wanasemaje? Yani mtu anafaa kuishi vile anavyofanya nini? Yani mwanamke ni sawa sana nani na mwanamume, si ndio? Yani kile mwanamume anachokifanya na mwanamke anaweza fanya nini? Kukifanya vile vile. Siku hizi tumekuwa madume siku hizi eh. Anachokifanya mwanamume mtu anafanya nini? Anaweza kukifanya. Ndiyo, anaweza kukifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume kwanza Wameacha majukumu yao, ambapo ile ndio imepelekea kina mama sasa wana ile kile ambacho unaweza kukifanya, basi hata mimi nafanya nini, naweza ukikoroga mtu anafanya nini, ukijenga mtu anafanya nini, ukichomelea gari mtu anafanya nini. Ndio maisha yanavyoenda. Haijakatazwa mwanamke kufanya shughuli kama zile, kwa sababu kulingana na wakati huu, karne ya sasa, wanaume wamefanya nini? Wameacha majukumu yao. Yeye ni akatembea, akija anauliza, he, kumepikwa? He, anapewa, anakula, anashiba, anapata shughuli nyingine. Lakini mama, kwa sababu wewe sasa ndio jukumu lako, huwezi ondoka kama maskani ukijua watoto wako watakula nini, hawezi. Ndio pale kina mama wanafanya nini? Wanahangaika usiku na mchana, akitoka ni alfajiri, akirudi ni usiku, lakini amesahau nini? Tukitoka ni asubuhi, tukirudi ni jioni, lakini tunasahau nini? Tunasahau nini? Tunasahau kama sisi pia ni walezi na ni walimu ndani ya majumba zetu. Vitu ambavyo tunatakana kuvipigania pia ni kuathiri vijana kupitia mitandao ya kijamii. Vijana wameathirika na mitandao ya kijamii. Hii mitandao, hizi simu tulizonazo ndizo zinazowafundisha vijana wetu kufanya mambo tofauti na wao wenyewe. Sasa hii kuna ndoa za baina ya watu wa wanawake na wanaume, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanawake. Kwani hivi vitu vyote vinapatikana wapi? Hujui mama? Kwenye mitandao eh. Hii mitandao hii ndo inafanya yani matendo mengi yamekithiri, hasa hasa kwa vijana wetu. Utakuta kijana maisha yamemshinda, anabadilisha umbo lake. Ni mwanamume lakini anafanya nini? Anajibadilisha umbo lake na anaposti kila mahali, anapata likes, anapata mapendo hapo, watu wanamfollow kabisa kabisa, mashallah, wewe ni mzuri, nini na nini, na mwanamume. Wanawake nao vile vile wanajiposti wakiwa wengine ni uchi kamili, wengine ni nusu uchi. Mwenyewe ana sifa zile, sema mashallah, wewe ni mzuri, umependeza, lakini heshima iko wapi pale? Vijana wetu wanaenda wapi? Ndio maana vijana wetu siku hizi wamekataa kabisa kufanya nini? Kuelimika, kusoma masala ya dini kwa sababu ya mitandao. Mtu anajua nikifanya kitu fulani nitakuwa tajiri. Hii mitandao inaelezea kila kitu, mtoto ukifanya hivi. Ndio maana dunia imekuwa ikifanya nini? Ndio maana Imamu Huseni alitoka. Imamu Huseni hakwenda kupigana. Ukisikia mtu anasema Imamu Huseni alienda vitani, hakwenda vitani, alienda kupigania vitu kama hivi. Ndio maana historia hii imebakia kutoka wakati huu mpaka sasa, ili watu wafanye nini? Waendelee kufanya nini? Kuelimishwa. Kwa Alimamu Hussein alienda kukataa dhuluma, alisema tusikubalini nini? Tusikubali dhuluma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtolea mfano Maryam binti Imran, alimtolea mfano katika Qur'ani Suratu Tahrim. Tunamjua Maryam binti Imran alikuwa ni mke wa nani? Wanafunzi, alikuwa mke wa nani? Hamjui? Ha? Hakuolewa vizuri. Anasema hakuolewa. Kwa nini hakuolewa? Hakupata mume? Mwenyezi Mungu amemtaja bibi huyu katika Suratu Taharimu akisema, na Maryam binti Imrani ambaye huyu aliheshimu tupu yake, tutasemaje Kiswahili? Aliyestiri, si ndio? Aliyejilinda ama aliyestiri tupu yake, sawa, alistiri tupu yake. Wanasema hakuolewa, labda aliolewa, hakuolewa, lakini kwa nini alistiri?
Kwani hakuulizwa kwa nini huolewi ama kwa nini huna nini? Alisema nini? Eh? Alikosa mume? Hakukosa mume, mume alimpata. Sawa. Kwa hiyo alitolewa mfano na Mwenyezi Mungu Maryam binti Imrani, kwa sababu ni katika wanawake ambao walijistiri, kwa sababu walikuwa ni wanawake waadilifu, hakuwahi kufanya matendo maovu. Na hivi pia ni vita jameni, mtu kujistiri ni nini? Ni vita jameni. Tumesema vita si lazima ushike mkuki upigane ama ushike panga, hapana. Hii tayari ni nini? Hii tayari ni vita. Lakini wanawake wa sasa akishafikisha miaka 30 kama hajaolewa, 30, miaka 30 si bado kidogo, ha? Tambua wewe si bure, wewe umerogwa wewe, eh? Na tukimpata huyo atakayefikisha miaka 30 kama hajazalishwa ama amejilinda, basi huyo ni katika wanawake wema. Je, tuko nao wasichana wote miaka 15 wako tayari na maboyfriend na magirlfriend, si ndio? Si ndivyo? Eh, miaka 15 tuko nao tayari, tushajipangia. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kuwa mwanamke ana nafasi juu katika kujenga au kubomoa jamii. Haya yote tuliyoyataja, hii inaonyesha wazi mwanamke ndiye ambaye anaweza kuijenga jamii ama kufanya nini, aibomoe, ajenge nyumba yake mwenyewe ama afanye nini, aibomoe, alale wapi? Alale nje. Huu ndiye mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana nini? Mwanamke kama tulivyosema, huyu ndiye tuseme ndio ngao. Hata mwanamume bila ya mwanamke, maisha ya mwanamume yule basi hayawezi endelea bila ya mwanamke nyuma yake. Ukiangalia wanaume wote ambao maisha yao yamenawiri, amejijenga kifamilia, basi kuna nani nyuma yake? Kuna mwanamke. Na ukiangalia au ukiona labda kama kuna mwanamume ambaye ni fukara, basi mwanamke yule, kumaanisha mwanamke wake sio mwanamke. Maanake wanawake wa sasa sisi, hata kukiwa na harusi 10 katika mwezi mmoja, kila harusi tunataka tufanye nini? Kila harusi tunataka kufanya nini? Sijasikia. Tunataka kijora, si ndio? Sasa hebu niambie, kwa mwezi kuna harusi 10, kila harusi wataka kijora, tena viji viwili, kimoja cha kubembelea, kimoja cha kwenda wapi, na kuna cha tatu cha kulilia nini? Niambie wewe, mwanamume atainuka kweli? Hawezi inuka. Kwa sababu gani? Yeye kila anapoinuka ona mshika nguo anafanya nini? Kwa hiyo mwanamke ndiye anayejenga. Hapa tumeambiwa mwanamke ndiye anayejenga jamii na anabomoa nini? Anabomoa jamii yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke katika nafasi yake ya kwanza ni kufundisha maadili. Ni lazima tuwe na maadili. Kwa hiyo kabla ya mtoto wako kwenda madrasa, ni wewe mama uanze kufanya nini? Uanze kumfundisha. Maanake sisi ndio tunawafundisha, sema mama, sema baba, si sisi? Kwa nini tusimwambie sema alifu, sema ba, sema ta? Tunashindwa na nini? Kwa nini tumwambie aseme baba, mama? Akisema nataka mma, mwambie si mma, ni maji, si ndivyo? Sasa tunaambiwa kabla ya yule mtoto kwenda madrasa, ni wewe mzazi, wewe umefanya nini haswa haswa mama, umefanya nini? Umemfundisha yule mtoto wako maadili yanaanza nyumbani. Lakini sisi tuko na watoto wetu kule nyumbani, unamwambia sasa unasoma nini kwa madrasa, huna adabu kama nini? Sasa madrasa, masaa anaokaa madrasa na masaa anaokaa nyumbani ni yapi mengi? Ni tabia zipi ambazo atazichukua kati ya tabia za madrasa na za nyumbani? Madrasa anakuja siku 2 kwa wiki, nyumbani anakaa siku ngapi? Madrasa anaenda siku ngapi? Nataka tuelewane, madrasa anakaa siku ngapi? Sasa wataka nimfundishe tabia zipi huku madrasa hizi siku 2, na akija nyumbani kuna tabia zako namfundisha, tutaelewana vipi hapo?
Kwa hiyo ni wewe mama kwanza, kule nyumbani, mtoto akiwa mzuri usimtukane mwalimu. Mnatutukana sisi, mmetupalana zote za duniani. Haya, walimu wanafundisha nini? Mtoto hana adabu. Sasa mimi mwalimu umeniletea mtoto siku mbili, wewe mama unalala naye ukiamka naye, ni nani anafaa kumfundisha? Lakini hii inasikitisha, watoto wetu hawatuwafundishi kwa sababu gani? Dunia tumeibeba dunia na vitu vyake vyote tukaweka wapi? Sasa tunatembea nayo hivi dunia. Asubuhi tukitoka, tutoka asubuhi kabla watoto wetu hawajaamka kwenda shule, alafu unamuuliza mwalimu, kwa nini mtoto wangu hajakuja shule? Sasa mwalimu atakujibu nini? Wewe si ndio umelala naye? Wewe unaamka unatoka, unamwacha mtoto kitandani, unatarajia ataamka ataenda shule. Wewe uko hapo nyumbani tu mpaka upige kelele. Je, kama hauko? Alafu mtoto hasomeshwi madrasa katika masala ya ibada. Nimesema kwa sababu mimi nitamfundisha siku mbili, wewe uko naye siku zote. Watoto wetu asubuhi tukiwaamsha, tunawaamsha wafanye nini? Mama, ukiamsha mtoto wako amwamsha afanye nini? Aende shule. Huwezi kumwambia amka uswali, amkeni mswali, ni amkeni, amsheni, mwachelewa shule. Sasa unamfundisha nini huyu mtoto? Sasa mimi Jumamosi akija nikimwambia nenda kaswali, akinipeleka huku na huku, ni wewe mzazi kutoka kwanza, aanze kule kule nyumbani, kule kule nyumbani, masala ya nini? Ya maadili. Akija huku mimi nafanya nini? Naendeleza tu. Lakini hilo kina mama tumeshindwa, tumeachia majukumu yetu, ama tumeacha watoto wetu ulimwengu. Watafundishwa na ulimwengu, akienda shule atafundishwa, akienda madarasa atafundishwa. Ndio maana sasa watoto nao wanasoma wenyewe sasa. Akipata kidogo tu kijisimu kama hicho anafanya nini? Anajisomea sasa. Eh? Anasoma mwenyewe, ataona dunia inaenda vipi. Wajua watoto wetu sisi, wajua sisi hatufundishi watoto wetu baadhi ya vitu, lakini mtoto wako anaweza jua kitu kukuliko wewe mzazi. Ushawahi kumfundisha? Hujawahi kumfundisha. Wewe mwenyewe hata ukipewa simu kama hii hata hujui ishike wapi. Eh? Lakini mtoto ana kila mahali anafanya nini? Anaenda. Hizi simu si mbaya, hata kujifurahisha. Tunaambiwa kuna nini? Kuna app siku hizi nyingi tu, kuna TikTok, kuna YouTube. Haujaambiwa si vibaya kufanya nini? Kujifurahisha, lakini ni kitu gani kinachokufurahisha? Kuna madam mmoja anasema utakuta msichana anajipost kwenye TikTok, alafu mama yake naye anaenda pale pale anafanya nini? Anamsapoti. Mama na mwana wote wako wapi? Eh? Mama anajipiga picha na mtoto wake, yaani wako pamoja TikTok. Sasa yule mtoto unamfundisha nini? Ile post mtoto akituma ni yeye na nani? Yeye na mama yake wenyewe wako wapi? Wako TikTok. Ha? Mama ameweka sura pale, mtoto naye ameweka na nyimbo zao wenyewe kwenye TikTok. Huyu ni mama. Sasa wewe mama, kama hutamwambia mtoto wangu hivi sivyo, wewe ndio unafanya nini? Unamshabikia. Ama ukiwa ukimwona kwenye mtandao mtoto wako anacheza, mtoto wangu huyu, mashallah, mashallah, mtoto anacheza nyimbo kwenye TikTok, dunia nzima inamuona. Ama sio hivyo jamani? Tuna watoto wetu wako kwenye mitandao, hawako kwenye mitandao? Si tunawafurahia tukiwaona. Ikiwezekana mimi pia nikimuona nafanya nini? Nampost, namsongeza mbele. Maanake wale watu wale nilionao mimi sio walionao wewe. Labda mimi na marafiki zangu wananifollow mimi, nikituma nafanya nini? Mwenyewe naenda mbele. Sasa ninamsaidia kufanya maovu. Ama sio hivyo jamani? Kwa hiyo mama, jameni, kina mama, mama amepewa daraja nyingi sana. Tumeambiwa nyayo, tumeambiwa pepo iko katika nini? Nyayo za kina mama, hatukuambiwa za kina baba. Maana kina baba wale nyayo zao ni kubwa, haziwezi kaa pepo, ni ngumu. Ha? Kina baba hakupewa pepo kwa sababu gani? Baba hana moyo wa kupewa pepo hata. Sawa? Eh? Ndio maana pepo zikapewa kina nani? Kina mama, kwa sababu tumeambiwa mama ndiye mwalimu, baba si mwalimu. Baba hana muda wa kufanya nini? Hana time, hata kama siku hakwenda kazini, lakini atahiari tu mwenyewe, labda ende kwenye drafu, ende maskani, yani ili mradi pale nyumbani asifanye nini? Asisumbuliwe.
Yeye amezalisha mwenzake vitoto kama hivi, lakini pale nyumbani hataki kufanya nini? Hataki kupakaa. Kwa sababu gani? Akikaa atashika suruali, atashika shati, baba nipe simu, baba hataki ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatupatia daraja sisi kina mama, ambapo mpaka pepo iko wapi? Tukitembea sisi tunakanyaga nini? Hiyo ni daraja ya kubwa sana waliopewa wanawake. Lakini je, tunalijua hilo kama mwanamke amepewa daraja hiyo? Kwa hiyo tunaambiwa mwanamke anaweza kuhubiri hata kimya kimya, kimatendo tu, si lazima apande kwenye mimbari hata atoe lecture, jamani, nienda vile karudi vile, hamna. Ile tu yale matendo atakayoyafanya mwanamke ni nini? Hiyo tayari amefanya nini? Ameshahutubia, si lazima tupande kwenye mimbari. Tuko pamoja? Vile vile tunaambiwa mwanamke anafaa kupambana na uvujaji maadili mitandaoni. Hii mitandao nishaisema mpaka nishachoka, hata sirudii tena. Jamani, kutotumia mitandao vibaya. Hii mitandao ni mizuri tumesema, lakini ni namna gani tunaitumia? Kwa hiyo tuhakikisheni, kama ni mtandao, kama ni mtoto wako, watoto wadogo, wajua watoto wadogo akili zao zinashika sana kuliko sisi. Mimi naweza ukanifundisha kitu karibu mara 10, lakini sema nini? Lakini mtoto ukimfundisha siku hii, kila siku kile kitu kitakuwa kiko wapi? Kwa watoto wetu ni kweli tunawapenda. Mtoto akililia simu nampa, lakini ni nini anaangalia katika simu? Ni nini anaangalia katika simu? Tunamwekea nini? Katuni gani? Maanake hata katuni pia nazo zina tafsiri mbaya. Sisi tunaona katuni zile tafsiri zote, tunaona zile katuni zote ni zile katuni hazina maana nzuri, hazina maana nzuri, lakini tunafanya nini? Kwa sababu ni mtoto, unamwekea Tom and Jerry, mtoto wa mwaka mmoja ashajua simu, mpaka akishika kisimu, ha? Akishika kisimu anafanya nini? Na anajua pale anapoenda, mjue, sio kwamba hajui. Akiona pasipo anafanya nini? Mpaka apate kile ambacho mama yake anaangalia. Maana kile anachoangalia ndio yule mtoto wako anataka kufanya nini? Anataka kuangalia. Kwa hiyo tunaambiwa mwanamke anaweza kufundisha itikadi ya kweli kwa watoto wake, kuwajua Ahlul Baiti, kupenda haki, kuchukia dhulma na kuwa na msimamo thabiti ya kidini. Hiki ni kitu ambacho tunafaa kuwafundisha watoto wetu. Sisi watoto wetu wa karne hii, ukitaka aache kitu ama ukitaka afanye kitu, unamwadhibu kwa njia gani? Ama unamwambia kitu gani? Tunawaogopesha watoto wetu tukiwaambia usipofanya kitu fulani utachomwa, si ndio? Na watoto wa siku hizi ukimwekea kiribiti mpaka afanye nini? Ukimwekea moto anataka afanye nini? Aguse mpaka achomeke, afanye amechomeka kweli. Sasa ukimwambia usiposwali utachomwa, anajua namdanganya tu, atakayemchoma ni nani? Sasa tunafaa kuwafundisha watoto wetu katika historia za Ahlul Bait. Kama ni Bibi Fatma alikuwa na watoto wake wawili, wakaweka ahadi, wakafunga siku 3, akaja maskini, akaja mtumwa, akaja nani, akapeana kile chakula. Unamfundisha mtoto wako kufanya nini? Kutoa. Ama sio kumfundisha kutoa? Unajua mtoto wako, sasa mtoto wako akikua kwenye maisha yake anajua Ahlul Bait walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatoa. Hata kama hawana, lakini wanafanya nini? Watoto wetu siku hizi wakila wanafanya nini? Wanafunga milango. Kwa sababu gani? Tushawafundisha hivyo. Hebu funga mlango nawe, heka hapa ndani. Amekuja na rafiki yake anamwambia ningoje hapo nje naja. Lakini haya yote ni nini? Tumewafundisha sisi wenyewe kina mama. Kwa hiyo utakuta watoto wetu hawajifundishi kufanya nini? Hawajifundishi kugawanya. Alafu Ahlul Bait pia walikuwa si watu wa kuomba, walikuwa ni wa kutoa.
Sisi watoto wetu wanaomba zaidi kuliko kutoa. Bora tu akuone umeshika kiperemende tu. Ukiangalia watoto wetu wanapenda kuomba, mwenzake tu ana kitu tu kidogo hivi, ganyie ganyie, hata kama kibeti mdomoni, atoe mdomoni aganye yule, atoe mdomoni aganye yule, wengine mpaka wanafaa kumramba hapo au kwa sababu hatuwafundishi dini, yani hatuwafundishi historia za Ahlul Bait. Ahlul Bait wametufundisha msingi mzuri sana, lakini hata sisi kina mama wenyewe pia hatufuati yale mafundisho ya kina Bibi Fatma, ya kina Bibi Khadija. Bibi Khadija alifanya nini kwa Mtume? Bibi Khadija alitoa mali yake yote yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusimamisha dini tu. Mtume alikuwa maskini, lakini ile dini ilikuwa itasimama vipi? Bibi Khadija alimsaidia kwa mali yake. Wewe saa hii mwanamke apate kazi, mwanamume hana kazi, hiyo nyumba ndugu yangu, hey, yule mwanamume kile chakula atakila pale, lakini ni kukosa haya tu, yale maneno peke yake, hey, mwajua kula tu, kununua hiyo ndio tu. Hivyo ndivyo tunavyofanya wanawake, tufanya nini tukipata. Lakini Mtume alisaidiwa na nani? Na Bibi Khadija, kwa sababu alikuwa mwanamke, alikuwa anajua ni nini anafanya. Bibi Zainab watoto wake, familia yake yote katika Karbala, wote waliuliwa wote. Wale makafiri wakawa wanamcheka, anamcheka sema, sasa watu wako wote, yani unaonaje yani alichokufanyia Mwenyezi Mungu? Tena anamwambia unaonaje Mwenyezi Mungu alichokufanyia? Kumaanisha unamwangalia Mwenyezi Mungu hana nini, si mwadilifu, si ndio? Ameua ndugu yako, ameua watoto wako, ameua wapendwa wako wote, sasa huna mtu. Waonaje sasa Mwenyezi Mungu alichokufanyia? Alisema nini Bibi Zainab alisema nini? Hapa sioni chochote isipokuwa tuje mambo nini, mambo mazuri tu, isipokuwa kile alichokifanya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kizuri tu, hani haoni chochote kibaya isipokuwa mazuri matupu. Hilo ndilo jibu la mwanamke. Mimi na wewe tufilisike tu kidogo tu, tupoteze hata shilingi 100, kila mtu atajua fulani amepoteza shilingi 100. Tulale na njaa siku moja. Mwenyezi Mungu wewe, yaani Mwenyezi Mungu si mwadilifu. Kwa nini mimi sina mwingine anacho? Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu ni mwadilifu? Kwa nini wajua wewe huna mwingine anacho? Wajua kwa nini huna? Hamjui? Hamjui kwa nini mimi maskini? Mwenyezi Mungu anajua hizo roho zenu, akiwapatia tu tajiri kidogo, basi ulimwengu hautakalika. Sasa kile kidogo anachowapa ili msifanye nini? Msimsahau Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tukipewa, yaani sasa najua huyu Madam Sauda nikimpa kigari tu atatosha. Nikija pale nikipiga honi moja tu pi, askari alipofungua nitapiga pi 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 mpaka afungue, alafu nitamuuliza kwa nini ufungue, kusikia honi wewe? Ndio maana nisipokuja na miguu nitakuja na nini? Na pikipiki tena nitatabageni na 50 naenda Mtongwe. Ah, mama 70, na 50 tu jameni, sina 20. Si hivyo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, kila anachokupatia basi anajua ni kwa nini. Kwa hiyo tulikuwa tunamzungumzia Sayyida Zainab. Sayyida Zainab alikuwa ni katika wanawake waliokuwa mateka Karbala. Huyu mwanamke tunaambiwa alisimama imara baada ya wale watu wake wote kufanya nini? Kuuliwa. Mwanamke huyu alisimama mbele za umma, wanawake na wanaume, na kwa ujasiri sana alisimama. Huyu alikuwa ni mwanamke, si ndio? Kwa nini aliogopa akajificha? Maanake wanawake walikuwa wanachukuliwa hana maana, si ndio? Lakini yeye alisema mimi nataka kuongea, na akasimama mbele ya halaiki ya watu akaongea kile ambacho anastahili kufanya nini, kuongea, na watu wakajua kuwa kweli hawa ambao wamechukuliwa mateka sio walio na nini, sio walio na makosa, bali ni wao ndio wamedhulumiwa. Lakini asingesimama kama mwanamke, watu wangejua ukweli. Labda hii historia ya Imam Hussein ingekuwa imeishilia kule kule wapi? Kule kule Karbala tu.
Ungeuliwa wakazikwa, basi story ya kufanya nini ikaisha. Mwanamke wa pili aliyetolewa mfano ni Bibi Fatma binti Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Bibi Fatma pia naye ni mwanamke aliyesimama mbele ya halaiki ya watu akazungumza kuhusiana na haki yake, kwa sababu inasemekana Bwana Mtume alipofariki, Bibi Fatma alipokonywa mali yake, nani atamtetea? Ilibidi yeye mwenyewe asimame kama nani? Kama mwanamke na kuitetea haki yake mbele ya watu bila kufanya nini? Bila kunyamaza. Kwa hiyo tukiangalia hapa, mwanamke sio kiumbe dhaifu. Mwanamke anao uwezo wa kufanya. Mwanamke si mtu wa kuonewa huruma kama vile mnavyotuonea jamani, kina baba mnatuonea huruma, si ndio? Mwanamke si kiumbe dhaifu. Mwanamke anaweza kukulisha wewe na familia yako yote asubuhi, saa 6 na jioni bila kulalamika. Lakini wanaume wa sasa akiombwa shilingi 100 asubuhi, alikuwa hakuna sukari imeisha, saa 6 ukimwambia hakuna mboga, haya jioni mpate tena. Kwani hizi pesa nimekupa zote umezifanya nini? Asubuhi sijui 100, saa 6 nimekupatia 100, hiyo pesa umefanya nini? Anaanza kufanya nini? Anaanza kulalamika. Lakini mwanamke halalamiki. Kwa hiyo tunaambiwa mwanamke si kiumbe dhaifu, si mtu wa kuonelewa huruma. Ni mwanamke ambaye anaweza kusimama mbele za watu na akafanya maendeleo na akausomesha umma. Huyu mwanamke anaweza kusimama mbele za watu akafanya kitu ambacho hata labda mwanamume hawezi kufanya nini, kukifanya. Kwa hiyo wanawake tunaweza kufanya, na ili jamii iimarike, basi ni mwanamke asimame kama mwanamke. Sisi wale wakisimama kwenye mimbar wanasemaje? Arrijalu qawamuna, si ndivyo? Eh? Wao ni ndio, wewe ni kiongozi, lakini je, unaongoza vipi? Wewe ni kiongozi, lakini mama ni nani? Ni kiongozi wa jamii. Mama ndiye mwalimu, huyu ndiye anayesomesha ile jamii. Sasa ili mwanamke nyumba yake isimame ama jamii yake isimame, ni mwanamke awe nini? Awe imara. Tunaambiwa mwanamke ni nguzo ya jamii, sisi ndio tunasimamisha jamii. Mwanamke vile vile ni mshikiliaji wa kimaadili katika zama hizi za mitihani, ili kuvishinda vita vya kimaadili. Jamani, saa hii vita ni vingi, tusiseme vita vya kushika mapanga, vita vya matendo. Tumesema mwanamke hapa anapigania nini? Vita vya matendo. Tukiangalia saa hii mwanamke ili ashinde vita hivi, basi ni lazima wanawake wapate nafasi inayostahiki. Mwanamke lazima apate nafasi inayostahili ili kuimarisha kielimu, kiimani na kiroho. Mwanamke lazima asome. Katika kuna koo fulani hivi huwa wanawake hawasomeshwi, si ndio? Si ndio mama? Hata wewe ni mmoja wapo labda. Ukisomesha mwanamke umepoteza. Bado kuna watu wanaenda na hizo tamaduni. Ukimsomesha mwanamke fanya nini? Umepoteza. Kwa nini unamsomesha mwanamke wewe? Eh? Mwanamke ataolewa, ataenda kwake. Nani amekwambia ataolewa? Eh? Hata si unaona? Lakini mwanamke ni lazima asome ili ndio afanye nini? Ainue jamii. Bila kumsomesha mwanamke, hii jamii itainuka vipi? Kwa hiyo jamii itazidi kuporomoka, na akiporomoka mwanamke, basi jamii nzima inafanya nini? Inaporomoka. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu wanapaswa kujiandaa na kielimu, wanapaswa kujiandaa kielimu na kiroho. Ukiwa na elimu alafu sasa uiandae roho yako sasa, ni vipi utaifanyia kazi ile elimu, si kusoma tu na kutafuta mahali na kukaa. Ah, mimi sasa nifanye nini bwana, mimi mwanamke siwezi fanya kile, siwezi fanya. Hapana, ukishajiandaa kielimu, basi unajitoa kwa kinini, kiroho sasa.
Pili, mwanamke anafaa kuwafundisha watoto maadili bora. Sisi wakati mwingine tutaona watoto wetu labda wanaharibika tukifikiri labda ni mazingira. Wakati mwingine ni sisi wenyewe kina mama tunawaharibu watoto wetu, hmm? Si ndivyo? Kimaneno, kina mama wana maneno mengine machafu ambayo anamwambia mtoto mpaka yule mtoto anajiuliza hili neno limetoka kwa mamangu ama limetoka wapi? Alafu kesho unasema ah, huyu mtoto naye hafanikiwi, sijui kwa sababu gani. Hapana. Kwa hiyo wewe mama, kwanza ukishajiandaa kielimu na yule mtoto wako nao unamwandaa, unamfundisha maadili yaliyo bora. Tumesema mama ni nani? Wewe ni mwalimu wa yule mtoto wako. Nyingine ni kuweka mipaka ya dini mitandaoni. Tuweke mipaka ya dini mitandaoni. Mitandao nafikiri na vitu tofauti tofauti, si masala ya dini peke yake, lakini hata masala ya dini pia tunafanya nini, tunaweza pata. Utakuta mtu labda ameingia TikTok, akifanya hivi ni nyimbo anasikiliza, akifanya hivi Qur'an anafanya nini, anaipitisha haraka, si ndio? Kikija kitu chengine cha kuchekesha anacheka, akipeleka ni Qur'an anafanya nini, ni dua na yaani, utakuta sasa wewe kwenye mitandao wewe. Lakini sasa tunaambiwa kuwe na mipaka, kile ambacho kinafaa kufanyika ambacho ni dini ndio tufanye nini, tukipatie kipaumbele zaidi. Haujakatazwa kucheka, maanake kucheka ni mojawapo ya nini? Kucheka ni mojawapo ya afya, si ndio? Kicheka ni naambia, ukicheka unaongeza umri. Mnafaa kucheka, lakini sio kitu ambacho hakifai kuchekwa. Kama wewe Muislamu, basi unacheka kwa sababu ya kitu ambacho hakina maana. Kina mama wanafaa kushiriki katika harakati za kijamii za kimaadili. Tunafaa kushiriki harakati za kijamii. Hatujaambiwa kina mama tusiende mazishini, hatujaambiwa tusiende maharusini, hatujaambiwa tusiende sehemu fulani, lakini mahali tunapoenda ni wapi? Kwanza tuangalie harusi zetu tunazozifanya. Harusi bila ya nyimbo sio nini? Si harusi, si ndio? Bila ya nyimbo sio harusi. Tunataka pawe na mziki, kila mtu ajue kuwa kwa fulani leo kuna nini. Je, ile ni maadili mazuri? Kwa sababu harusi ni jambo la nini? La kheri, lakini ile kheri sasa tunaifanya nini? Maanake katika ile nyimbo ambayo labda itakesha usiku mzima, je, watu watafanya nini katika ule usiku wote kwenye hiyo harusi yako? Tusha kufikiria hilo? Lakini tunachukulia kuwa bila ya ngoma, bila ya sherehe kubwa, bila ya kupika mapilau na mang'ombe, bila ya msichana kuvalishwa veli mbele za watu, kutoka nje na kucheza akiwa uchi, hiyo haiwi nini? Utakuta mtoto wa Kiislamu amesoma vizuri, anajistiri, anatembea na ninja, amevaa masoksi, magloves, madegani, lakini anaharibu siku yake hii siku moja tu. Hati kwa sababu gani? Kwa sababu ni sherehe yangu. Mshafanya watoto wenu birthday, si ndio? Eh? Mnafanyia watoto wenu wa kike birthday, si ndio? Watoto wa kike, si ndio? Hamwafanyii? Wanajifanyia wenyewe basi siku hizi kama hamjui. Wewe mtoto wako kama umfanyii birthday, kuna mahali anafanyiwa nini? Anafanyiwa birthday. Eh. Kwa hiyo mwanamke hafai kuogopa kusema lililo haki. Mwanamke ni muoga. Hata akimwona mume wake amekosea, anajua mume wangu huyu hili jambo ni dhambi analolifanya, lakini kwa sababu yeye ni mwanamke anafanya nini? Ananyamaza kimya, anaogopa atafanya nini? Labda nikimwambia ataniacha huyu, mimi nikiachwa nitaenda wapi? Kwani watoka wapi? Huko unakotoka ni wapi? Lakini waogopa utaenda wapi? Kwa hiyo wanawake tumekuwa waoga kwa kufanya nini? Yaani ile haki yetu hatusemi. Hii ni haki yangu jamani, nafaa mimi kama mwanamke wa Kiislamu nafaa kufanya nini? Nafaa kusema nini? Kile ambacho ni haki useme. Sisi tunachukua mali zetu, pesa zetu, tunazipeleka katika sehemu ambazo hata wala hazistahili, si ndio? Labda kuna mtoto wa jirani haendi shule, lakini mimi kuna mahali Kuna ngoma kwa mfano, tunacheza vyama, si ndio? Siku ya kuvunja vyama huwa kuna ngoma tunaweka. Nitachukua pesa zile, kwa mfano ni 5,000, nikatoe pale ngomani, watu wacheze nini? Lakini kuna mtoto wa jirani yako alikuwa anaihitajia ile 5,000 labda asome, hatutampatia kwa sababu tunajua yule akisoma akielimika, mamake atafaidi, si ndio? Lakini kama mwanamke unafaa kufanya nini? Sisi pesa zetu tunazipeleka mahali ambapo hata michango ya madrasa hatutoi. Sasa hii nikisema jamani, nataka shilingi 100 100 nikanunue vikombe, hakuna, utasikia watu watakavyoanza. Lakini saa hii ukiambiwa kuna mchango mahali fulani, kuna ngoma, utafanya nini? Kwa hiyo mwanamke ni kiungo muhimu sana, kama vile ambavyo mchuzi hauwezi kuwa mtamu bila ya kitunguu, basi mwanamke ni mfano wake. Mwanamke ni kiungo muhimu sana. Kwa hiyo wanawake ni lazima tuelimike, kwa sababu kwanza ni elimu. Bila ya kuwa na elimu sisi si chochote. Tunaambiwa tusomeni, hatutaki kusoma. Tunangoja darasa za Muharram, nitaenda siku moja, siku ya pili, basi. Sasa kwa mwaka mara moja wewe unaenda kusikiza darsa, na kuna masala ambayo wewe ndiye mwalimu wa pale nyumbani unafaa kufundisha. Huyu mtoto utamfundisha nini kama wewe mwenyewe hujui? Ndio pale sasa tumekuwa katika familia tumekuwa watu ambao hata hatujui tuko wapi. Mimi ni Mshia, mume wangu ni Msuni, mtoto wangu mmoja ni Msuni, mmoja ni Mshia, mmoja tunampeleka kwa Answari kule. Maisha ya ndani ya nyumba iliyoko sasa, si ndivyo? Mimi mwenyewe ni Muislamu, mume wangu ni Mkristo. Maana siku hizi unanyakua kilicho mbele yako, kilicho mbele yako unafanya nini? Hicho hicho, funga jicho tu, kiangalia ni Mkristo. Mkristo atasilimu kwa sababu ya ndoa. Akishakuoa anarudi tena wapi? Anarudi kwenye Kristo. Sasa tunaona sasa mimi, alafu sasa mimi mama, kwa sababu ni mama, hauna la kusema, hatuna la kusema. Hata tukifanywa kitu ambacho si haki yetu, tufanye nini? Na tumeambiwa mwanamke aseme kile ambacho ni nini, ni haki. Tunanyamaza kimya. Sasa wengine wanaenda kanisani Jumamosi, Jumamosi wanaenda madrasa. Tuko nao watoto namna hiyo, Jumamosi wanakuja madrasa, Jumapili wanaenda kanisani na wazazi wao, si ndivyo? Jumamosi anakuja madrasa, Jumapili ama mtoto anakuja madrasa, mama anaenda kanisani, ama mama anakuja madrasa, mume na watoto wanaenda wapi? Sasa hii nyumba yako wewe utaijenga vipi kama hata hutaki kutafuta elimu ili ukajikwamua katika masala ambayo hayastahili? Kuna vitu vingi haswa tumeambiwa mwanamke ni mtu mwenye kuheshimiwa, yaani, lakini utaheshimiwa vipi kama wewe mwenyewe tumekaa tu, hatutaki kutafuta elimu, hatutaki kufanya kile ambacho ni sahihi, tumekaa tu. Kwa hiyo tu kila siku nyumba zetu zinafanya nini? Zinaporomoka, zinaporomoka, mwisho zitakuwa flat, zitakuwa ardhi tu hapo, hakuna tena nyumba. Lakini ni wewe mama umefanya nini? Mwenyezi Mungu amekupatia haki nyingi sana ambazo umepewa kama mama. Kwa hiyo kama wanawake wa Kiislamu Tusikubali kudhalilishwa jameni. Bibi Zainab alisimama kidete. Hatukubali kufanya nini? Hatukubali tena kudhalilishwa. Huu mnaofanya ni ukatili, ni uovu. Imamu Hussein amekuja huku kwa sababu ya kupigania nini? Ya kupigania tu batil. Lakini sisi tunasikiza tu Imamu Hussein, Imamu Hussein, tukipiga vifua haya, ya Hussein ya madhulum, ya Hussein ya madhulum. Tukitoka hapo tunajibadilisha nini katika hizi siku 10 tunazokuja hapa, ambapo tunaambiwa kabla hujambadilisha mwenzako unabadilisha wapi? Kwa sababu hata Mtume kwanza wakati anafanya dawa alianza na wapi? Alianza na watu wake. Sasa hata kutoa kule, wewe ni Muislamu unatekana kutoa kwanza, unatekana uanze na kutoa na unatekana uanze na nani? Mimi naacha dada yangu hapa amelala na njaa, naenda kumpatia rafiki yangu kule, ile haihesabiwi kitu. Kwa hiyo unaanza na nani? Na huyu wako kwanza, badilisha huyu wako, alafu unafanya nini? Unaenda kubadilisha na mwingine. Kwa hiyo kwanza tujibadilishe sisi wenyewe. Mimi nikiwa mmoja wapo, nibadilike mimi ambaye ni mwalimu, ndio nibadilishe na nani? Kwa hiyo kina mama tusilale jameni, tuitafuteni elimu kwa njia yoyote ili vizazi vyetu viwe imara. Ikitubidi twendeni China jameni, tukasome. Si Mtume ashasema ha? Amesemaje? Itafuteni elimu hata kama itawalazimu kwenda China, maanake China ndio imeonekana ni nchi ya mbali, hata kama itakulazimu. Kwa hiyo hatulazimiki kwenda China sisi, inatulazimu, si ndio? Basi kwa nini tusiende? Kwa nini tusiende China? Lakini China iko hapa hapa karibu jameni, si lazima tupande ni gari, meli, ndege. China ipo hapa hapa karibu. Ni sisi wenyewe kujitoa, kujitolea muhanga. Hiki kitu mimi nataka nibadilishe, nibadilike mimi na familia yangu, utabadilika. Lakini kama hutaki, haya, wewe njoo majlisi, urudi nyumbani, ukifika pika sima yako, ushibe, ule, ulale. Hatutaki kujua pia watoto wetu, yaani mustakabali wao ukoje. Kwa hata mama sasa hivi nikimuuliza, wewe mtoto wako mara mwisho kuja madrasa ilikuwa lini? Ataniambia kila siku yuaja. Na kumbe mtoto afanye nini? Kwa sababu hana time na yule mtoto, hamuulizi umeenda kusoma wala hujaenda kusoma, hamuulizi, si hivyo? Ama wakija sasa watoto wetu kutoka madrasa tunauliza, umetoka madrasa, umesoma nini? Mshe kuangalia kitabu cha madrasa ukaona labda ameandika notes ile tarehe siku. Lakini wakitoka shule, haya, toa kitabu hata kabla hajavua fomu. Toa kitabu, fanya homework. Tena kuchapwa kesho na mwalimu wewe. Si hivyo? Kwa sababu hakufanya nini? Lakini madrasa vile atakavyoamka kitandani ndivyo atakavyoenda madrasa. Ameoga, hajaoga, suruali na nongo haina. Sasa wewe kama mama unataka yule mtoto wako awe na maadili gani? Kama wakati wa madrasa haumwangalii wakati anapotoka, vipi amevaa? Je, amechukua vitabu? Utakuta mtoto anamuuliza kitabu kiko wapi, akwambia nimekisahau nyumbani. Na ametoka wapi? Lakini kitabu ameacha wapi? Ati nimesahau bagi langu nyumbani. Kwani unatoka wapi wewe? Toka nyumbani. Lakini ni kwa sababu gani? Sisi kina mama hatufanye nini? Hatuna time nao. Haya, nendeni. Shampatia sahani yake kwenye bagi basi. Haya, nendeni, nendeni, nendeni. Tunawafukuza pale nyumbani wasiweke nini? Wasiweke fujo. Kwa hiyo kina mama, nikiwa mmojawapo, tujitahidini kuelimisha jamii yetu. Jamii zetu zimeporomoka kwa sababu ya sisi kina mama. Kwa hiyo kwa hayo machache, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wanawake wetu kuwa kama Fatma Zahra na Bibi Zainab. Mwenyezi Mungu atutie nguvu kusimamisha haki Na kutuongoza katika familia zetu. Tuhakikishe familia zetu tunazipatia mustakabali unaostahiki. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali.